Saa uongee machache, uongee alafu utamkaribisha Musalia.
Asante sana Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wote ambao wameambatana na wewe, waheshimiwa wananchi, leo ni siku ya furaha sana kwa sababu tunatoka katika region ambayo ni tajiri na ina upungufu wa matajiri. Tumekuja hapa kuwarai wananchi wetu kwamba Shirikiana Sacco ambayo inazinduliwa leo is one of the critical and sure avenues ya kupunguza umaskini, kuinua utajiri na kusaidia wananchi. Your Excellency, I visited a country in Europe inaitwa Sweden. Sweden ni nchi tajiri, na katika hiyo nchi 100% of its citizens are in cooperative movement. Kila mtu ana save pesa yake from the prime minister down to the ordinary person. Wana save pesa katika SACCOs. Na kusave pesa sio kwa sababu una excess money, ni kwa sababu una mipangilio mizuri maishani mwako na unajua ya kwamba ukiweka kitu kidogo kando katika SACCO itakufaidi wakati ukifika ukihitaji. I encourage you, my brothers and sisters, tuingie katika hii mambo ya savings. Na mimi nimefurahi sana kusikia vile ndugu yetu Oparanya amezungumza. Na unajua Mheshimiwa Rais, when you appointed Oparanya as Minister for Cooperatives, alisononeka kidogo, nikamuita kwa ofisi, nikamwambia great people build great institutions. And Oparanya has now made cooperatives and cooperative movement a thing that everybody can see and is proud of. Ameinua mpaka sasa kila mtu anaongelea. Amerudi hapa nyumbani, mambo ya kahawa, nao kila mtu anaongelesha mambo ya kahawa. Ile tunataka kuwarai wananchi wetu, hata ukiwa mkulima wa miwa, wa kahawa, wa chakula yoyote, hakikisha mapato yako kidogo inaingia kwa Shirikiana Sacco. Na mimi nataka kuwauliza wabunge wetu, Mheshimiwa Rais, one of the biggest challenges in cooperatives movement, kwa sababu tukiwa wadogo tulikuwa na societies, tulikuwa na unions, the challenges have always been governance issues. Nataka kuwarai wabunge wetu, na tuko na chairman anayesimamia mambo ya cooperatives katika bunge, Mheshimiwa Shinali. Look at the law critically, seal all the loopholes of possible filtering and pilfering of resources, ili mwananchi akiweka shilingi yake mbili inabaki hapo, inalindwa, akiitaka anachukua. Tukiwa hapa leo, sisi pia tutaingia hii Shirikiana, na nataka mwenyekiti na viongozi wetu wa region kuomba rais wetu aingie, mimi niingie, Musalia aingie, Oparanya aingie, wabunge wote waingie, ili tuweze kuchangia pesa ya kusaidiana na wananchi. Nikimalizia, I can give you a testimony. I joined a sacco called Parliamentarian Sacco. Imenisaidia kulipa fees ya watoto hata wakiwa shule gani. Nikajoin ingine Inaitwa Bunge Sacco. Inanisaidia nikitaka kuja nyumbani nachukua pesa kidogo hapo. Nikajoin nyingine ya walimu inaitwa Ngarisha Sacco huko Bungoma. Kila mwaka wananitumia dividend kidogo. So wananchi, tushirikiane, tuweke pesa katika hii sacco itusaidie at the time of need. Wacha nimalizie hapo kwa kuwashukuru sana wote ambao mmekuja hapa. Sisi kama viongozi wenu, mumesikia yale Gavana Barasa amesema, yale Oparanya amesema. Sisi tunatembea hiyo njia pamoja kama region, kama watu wa region hii, tukijua lazima tushirikiane na Wakenya wote kuleta amani, kuleta upendo na ushirikiano katika nchi yetu. Sasa ni wakati wangu kumwalika ndugu yangu Musalia Mudavadi, naye aje aongee, amkaribishe rais wetu.